Kwanza miwani.
Kohozo.
Wema ni mtu wangu pia sana. Na Diva Wema, I'm so proud of her. Yani nimefurahi sana kwa sababu kwenye maisha hamna kitu ambacho kinashindikana, hasa ukimwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Dawema, hongera sana. Au sio bana, mtoto mkuze vizuri, akuwe kwenye maadili. Lakini pia mwanangu Whozu, hongera sana kwa sababu umeonyesha wewe ni mwanaume. Umeleta pia furaha kwenye familia. Kwa hiyo kiukweli kabisa tumpongeze. Na yule alikuwa anaitwa nani Wema jina lake?
Tanzania sweetheart.
Sasa kaleta Tanzanian mtoto, sasa kaleta mtoto wa taifa.
Sweetheart. Ah, wa kiume.
Kiume yule.
Si ndo mtoto? Anaweza akawa sweetheart hata wa kiume. Wewe mume wako mwiti sweetheart. Kwa hiyo mtoto alomleta ni kama mtoto wa taifa na of course anaitwa?
Anaitwa Oli. Oli.
Sijajua alimaanisha nini.
Oli Oscar, babake si Oscar.
Oli jina.
Hivi Whozu anaitwaga Oscar. Hongera sana baba Oli na mama Oli, kiukweli jina zuri, mtoto naamini atakuwa mzuri kwa sababu mama kapoa, baba kapoa. So mengine yote tuseme asanteni kwa watu wote ambao pia wamempongeza. Nafikiri mwenyewe nitapeleka zawadi yangu.
Safi.
Kwa hiyo tuna mtoto.
Ukienda kupeleka zawadi unapeleka na mkeo?
Ah, umeanza sasa na mke wangu tena vipi?
Sasa si tulisikia kumbe mlioana kimya kimya wewe na Faima.
Aha, ulinichanganya. Ndio, nitaenda na mke wangu.
Okay.
Kwa nini mliamua kuoana kimya kimya wakati watu walikuwa wanapigia kelele sana? Bana Rayvanny umemzalisha dada wa watu lakini ndoa hakuna.
Ndoa ni swala la siri na ndio maana mimi siwezi kuongea chochote hapa. Yeah.
Hatuoni pete she.
Si.
Hiyo pete ya ndoa hiyo Ray.
Sasa unaona inaandika R maana real married.
Si haivaliwi hapa.
Eh?
Haivaliwi hapo pete ya ndoa.
Inavaliwa wapi?
Hapo kidole cha yeah.
Wewe umeolewa?
Double R hizo.
Ndoa pete kwa?
Hii hapa.
Sioni, acha kuongopea waandishi wa.
Macho, kula carrot.
Jamani, hana pete kama mimi.
Zadi wewe.
Rayvanny, hapo hapo niliona interview ya Mzava, lakini pia niliona shemeji kaandika pale kama wenye vijipu uchungu na nini, it's like kama watu wako wa karibu wana feel kuna namna ambavyo unafanyiwa fitna, ndio maana kuna baadhi ya maneno yanazungumzwa. Vipi kwako, unahisi kuna namna unafanyiwa fitna kwenye game? That's why kuna watu wanakudogosha labda kwa namna moja.
Nafikiri nishalijibu hilo swali.
Shajibu tayari.
Nishalijibu hilo swali kwamba huwezi hata uongee usiongee, you cannot change anything.
Okay, kwa okay.
Kwa watu wako wa karibu sasa ambao wana feel hivyo unawaambiaje?
They know kwamba mimi ni mtu wa action. Mi nafanya action tu.
Sababu ni action tu.
Yeah.
Hatuna kingine zaidi ya action.
Yeah.
Rayvanny, nilisikia hapa unajitaja kama wewe ni big one.
Yes.
Na kumekuwa na hizo big three, Alikiba na Harmonize, Harmonize anaita wao ni big two. Alikiba anampa nafasi ya wa kwanza Harmonize na nini. Kuna namna unaona hizi ni kama kudogoshana kwamba huyu anajiita big fulani, huyu hivi, mpaka na wewe unakuja unajiita big one.
Kila mtu ana haki ya kujiona yukoje. Kwa hiyo huwezi kumzuia kila mtu kujipa nafasi yake kwa sababu hajakutaja wewe, kajitaja yeye. Kwa akijitaja yeye, anakuwa ameangalia fakti zake na sababu zake yeye. Na mimi siwezi nikasema eti naanza kung'ang'ania namba yake yeye. Eh?
Right.
Wakati yeye usikute anawaza kwamba mimi nikifanya kitu hiki, nimefanya kitu hiki, nimeenda hapa, nimerudi hapa, mimi ni mkubwa kwa vitu alivyofanya yeye. Inakatazwa, inaruhusiwa? Inaruhusiwa. Kwa hiyo mimi nikijiita big one, nimeangalia vitu vyangu kwamba mimi ni noma hapa, mimi ni noma hapa, mimi ni noma hapa. Ila sasa shabiki yeye ndo anakuja na fact zote kwamba bana, huyu mtu ana hiti zaidi ya 190. Huyu mtu kafanya show kubwa hizi. Huyu mtu ana namba hizi. Huyu mtu ana namba hizi. Afu yeye sasa atapanga big ni nani, anapanda atafuata nani, atakuja nani. Kwa sababu hata unaweza ukajiita mimi ni tajiri kuliko Mo Dewji. Nina B.
Nina B sio mi.
Sio mimi. Si umeamua, huwezi kuzuiliwa, lakini sasa tutarudi kwenye uhalisia. Eh? Tutarudi kwenye wakati tunaongea nikijiita big one, nimeshuka tu hapa sasa hivi nimetoka kwenye show Canada, FIFA.
Big Choi.
Toka miaka ya kina Remmy Ongala watu wanaimba hadi leo, hajaienda mtu. Unanielewa sijui?
Kaenda Choi.
Toka kina Marijani Rajabu mpaka leo nimeenda mimi tu.
Mtoto wa Mbeya.
Ukitaja tuzo ambayo niko nao mimi na miaka 10
Haipata mtu.
Haijawahi kuja tena.
mpaka leo.
Na inaweza sipatikane.
Na nomination ilipatikana tu juzi hapo ya Abby Chams. Inaweza kupatikana kwa sababu hii nitakwambia kitu kimoja. Hawa majenzi na watu wanaokuwa wanaweza wakawa wanakuja wanakaja kuwa noma sana. Wakaenda hata kwenye FIFA wakafanya vitu vingi vina. Naongelea currently right now. Mpaka tunapoongea muda huu.
Mimi nina tuzo ya Diafa, one of the biggest awards in Dubai. Hakuna mwingine anayo. Si unanielewa? I'm the only artist sio kutoka Tanzania, kutoka Afrika nilio wa kwanza kuperform kwenye awards, MTV Awards, Budapest, Hungary. Nilikuwa wa kwanza kutoka Afrika. Si unanielewa? Hizo ni nini? Ni records. Kwa hata Mwenyezi Mungu akisema bwana kijana wangu Rayvanny nakuchukua saa hizi, kiukweli unatakiwa uandike makala.
Sio ndogo tena.
Hata baadaye wanaisoma watu shule.
Kurasa za kutosha.
Kijana huyo akajipatika kwenda FIFA. Yaani unaongea. Utasema mtu alienda sijui eti Bukoba, sijui karudi.
Kaenda karudi.
Ah, wewe bana.
Sawa, Rayvanny, baada ya ile clip ya Toronto ile, kuna shabiki akasema sasa Rayvanny imefika muda au karibu wako na Nora Fatehi tuache mbegu India kule.
Ah, sasa hiyo umeenda mbali zaidi.
Sio mimi, ni mashabiki zako bwana.
Ah, mimi na wewe unajua mimi na mke Nora na mahusiano, kwa hiyo tuachane na hivyo vitu.
Kabisa.
Yeah, acha tamaa.
Na hamjawahi kuwa na hiyo feeling kwa sababu anasema mtu eh?
Acha tamaa bana. Hivi kweli tutakaa mbele ya media eti kiukweli kuna siku aliingia hivi. Hivyo una akili kweli nitakuongea huo upumbavu hapa?
Sio mimi, ni mashabiki zako Rayvanny.
Hapana, haiwezekani hiyo. Siwezi ongea vitu hivyo.
Kabisa.
Rayvanny, tukiachana na issue nzima ya
Unaongeaga sana kuhusu wanawake sio?
tukiachana na issue nzima za kupata mpunga na nini mashavu ya FIFA. Kuna kwa mfano jana kuna kipa yule wa Cape Verde alikuwa na kama followers 30,000 kabla ya mechi, na mpaka sasa hivi amepata wafuasi zaidi ya milioni 10. Na tumeona kabisa kwamba hii FIFA World Cup imekuja na mashavu mengi sana, na wewe ndio mara yako ya kwanza kuperform kwenye ufunguzi tunasema. So far mpaka sasa hivi ni mashavu gani ambayo umeyapata kutokana na hii michuano ya FIFA?
Yaani umeongea swala zuri sana. Yaani nimepata a lot of DMs kutoka kwa mashabiki wengi, lakini a lot of shows pia. Kwa hiyo baada ya kuperform tu ile show vitu vingi sana vimekuja. Yaani kiukweli kabisa riski nyingi, kuna wasanii wengi sana wamenicheki. Yeah. So kiukweli imekuwa na impact sana. Hizi inabidi tumwambie mshukuru sana Papa Misifa. Kwa in life you have to know, iwe kwenye siasa, iwe kwenye shule, iwe kwenye kazi, lazima ushikwe mkono. Hata kupata kazi. Wewe umesoma na kila kitu, bila kushikwa mkono unakuta kupata kazi ni nini? Ni ngumu. Mdogo wangu hapa yuko next level. Kafanyaje?
Kashikwa mkono.
Kashikwa mkono. Kwenye maisha ambayo tunaishi sisi, usimcheke tu mtu, mshukuru sana huyo dada. Huo ni mkono. Wewe mwenyewe unaweza kuwa unaongea huko kwa kaka yako, huko kwa dada yako, mshukuru sana dada yako hiyo nyumba unaokaa. Umenielewa sijui?
Rayvanny, hapo hapo kwenye unacho
Iko hivyo. Kwa hiyo kwenye maisha nataka nikwambie mimi nisingekuwa Rayvanny labda kama nisingeenda kwenye freestyle nikakutana na kina Babu Tale, Madi, Diamond mpaka kufika hapa. So in life utaki kusema eti mimi jemedali naenda mwenyewe, FIFA ndaingia tu. Unaingiaje kiongozi? You need people around you. It's always like that.
Nilitaka nikuulize hapo unaposema kushukuru kushikwa mkono. Juzi kati tulipiga story na Harmonize akakataa kuitwa yeye ni kijana wa Diamond. Wewe kwako unakubali kuitwa kijana wa Diamond au kwako pia inakutatiza?
Mimi kijana wa Diamond sasa. Nimeshakwambia hapa lazima ukubali kushuka. Hata Harmonize kijana wa Diamond. Na ndio maana hata akiongea haichange ukweli kwamba ni kijana wa Diamond. Lakini nyinyi mnashindwa kujua message anayoituma pale. Message anayoituma Harmonize hatumi message kwamba anamchukia Diamond. Anatuma message ya kwamba anataka watu wampicture yeye kama yeye na vitu vyake. Isitumikane kama mtu mwingine aonekane anakuwa mkubwa kuliko yeye. Lakini sasa kwenye maisha kuna vitu huwezi kuvikataa. Yaani huwezi kukataa kwamba ili ufike kuna watu walikushika mkono. Yaani Harmonize hata atangaze atembee na magari barabara nzima, mimi sio kijana wa Diamond, haichange. Na ndio maana Diamond hawezi kusema atajibu aongee. Ila mnatakiwa mjue season tofauti tofauti. Harmonize angekuwa na chuki sana na Diamond, asingekuwa anakutana naye anamkumbatia, mara anamfuata anamsalimia. Ha? Hizo interview anaongea akiwa mbali, lakini akutana na Diamond anaongea. Mimi nitakwambia hiyo ukweli na siri ambayo hujui. Ukiona watu wanatupiana maneno vile wanaongea, ni watu ambao wanakubaliana sana. Yaani Harmonize alikuwa anamkubali sana Diamond, na Diamond alikuwa anamkubali sana Harmonize. Kwa hawa watu kitokea wamepishana, kila mtu anakuwa na ndimu. Ni watu ambao wana maani, ni huba. Unanielewa sijui, ni watu ambao hata Mbosso. Diamond anampenda sana Mbosso. Yaani utamuua. Kwa sababu Mbosso kila kitu atamwambia Diamond, bana kazi yangu nataka. Kwa hiyo kitokea wamepishana, kila mtu anakuwa na hasira. Hivyo ushakuwa na mtu ambaye unampenda.